Visa vya kupotea kwa Wakenya ama kutoweka makwao katika nchi ya tatanishi vimekuwa gumzo la mara kwa mara humu nchini, huku asasi za serikali zikisalia kimya, swala ambalo huisha kuzua hofu miongoni mwa Wakenya. Mwezi mmoja uliopita, biu la simanzi lilitanda katika kaunti ya Meru baada ya familia ya mtaalamu wa usalama Mwenda Mbijiwe kutoweka kwa mazingira tata zaidi ya mwaka mmoja uliopita, na juhudi za kumpata kuzidi kugonga mwamba.
Mpaka nikawauliza, kwani huyu kijana alikuwa terrorist mukaua alafu mukachoma na mkakataa kutuambia? Wakasema hapana, kama Mwenda angekuwa anahusika na mambo ya terrorist tungepiga risasi na tuwaekee barabarani, mkuje mchukue mwili muende mukasike.
Hata siku moja tumeshawahi sikia hata kwa taarifa, serikali ikitoa taarifa ya kusema Mwenda amepotea, Mwenda amepatikana, tumefuatilia maneno ya Mwenda. Tumengojea mambo mengi kusikiza.
Kutokana na visa hivi, chama cha mawakili nchini kwa ushirikiano na washikadau wengine kimelivalia njuga swala hili, huku serikali ikitakiwa kuwalinda Wakenya.
But there is still a lot to be done. There is still a lot to be done. And so it's an ongoing effort. And being the body that is constitutionally given the power to investigate police excesses, then we will continue to work with them, to collaborate with them.
Na hizi visanga vya watu kukaa kupotea imekaa kushughulikiwa na watu kama DCI, lakini all in all imekuwa all in vain.
State House hata president akitaka angalie CCTV, ninaendanga huko security nakataa tuingie, tunaambiwa endeni mkapima COVID nini nini.
LSK pia imeahidi kuanzisha mpango wa kushirikiana na familia zilizopoteza upendo wao na kushinikiza asasi husika kutoa haki kwa waathiriwa.
But this is a process that we have just begun. So we have the numbers, and we know that some of them have not been properly documented. And for us to be able to mount a strong legal challenge.
Andrew Juma, TV 47.
Yanawezekana.